بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، naendelea darsa yetu ya sharhi ya Riyadhu Salihin, babu fil amri bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkar, mlango unazungumzia umuhimu wa Islam kuamrishana mema na kukatazana maovu. Qala Allah Ta'ala, amesema Allah jalla jalaluhu, waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf, lipatikane kundi kati yenu nyinyi kazi yao kuamrisha mema na kukataza maovu. Wa ulaika humul muflihun, hao ndio watakuwa wale waliokuwa wamefaulu. Vile vile kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya aya 110, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ninyi mmekuwa umma bora mlioletwa kwa ajili ya watu. Kazi yenu taamuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, muamrishe mema na mkataze maovu. Waqala ta'ala, na vile vile Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kusema, khudhil afwa wa'mur bil 'urfi wa a'rid 'anil jahilin, chukua mwenendo wa kusamehe, amrisha mema na wapuuze watu waliokuwa majahili. Waqala ta'ala, walmu'minuna walmu'minat, na vile vile katika kuwasifu waumini Allah jalla jalaluhu amesema waumini wa kike na wa kiume, ba'dhum awliya'u ba'd, baadhi yao ni mawalii kwa wengine, ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, ni wenye kupendana, wanaamrishana mema na kukatazana maovu. Waqala ta'ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika kubainisha ubaya wa tabia ya kuacha kuamrisha kheri, na kwa hiyo ni tabia ya Mayahudi, lu'ina alladhina kafaru min baniy-Israil ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam, wamelaanika wale waliokufuru katika wana wa Israeli kupitia ulimi wa Mtume Daud wa Isa ibn Maryam. Dhalika bima asaw, sababu ya kulaaniwa ni kule kuwatenda kwao maasi. Wakanu ya'tadun, na walikuwa wanachupa mipaka. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa hawakatazani maovu wanayoyafanya. Labisa ma kanu yafalun, ni tendo baya lilioje hilo walilokuwa wakilifanya, kuachana wakawa wanaendelea kufanya maovu wala hawakatazani. Waqala ta'ala, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala kwenye sura Al-Kahf aya 29, waqul al-haqqu min rabbikum, sema haki ni ile ambayo inayotoka kwa Mola wenu mlezi. Waman shaa falyu'min waman shaa falyakfur, mtu ana khiari yake, adhabu ataikuta huko mbele na kheri atazikuta huko mbele. Atakayetaka kuamini basi amepewa khiari ya kufanya hivyo. Waman shaa falyakfur, na aliyekuwa anataka kukufuru basi hajatezwa nguvu, yeye yuko huru katika matendo yake. Akikufuru basi atakuwa amekufuru kwa matendo yake na ataadhibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqala ta'ala fasda' bima tu'mar, na amesema Allah jalla jalaluhu kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe tangaza kwa nguvu na kwa sauti kubwa tu yale yote ambayo uliokuwa unaamrishwa. Waqala ta'ala faanjayna alladhina yanhauna 'anil su' wa akhadhna alladhina zalamu bi'adhabin ba'isin bima kanu yafsukun. Faanjayna alladhina yanhauna 'anil su', tukawaokoa wale ambao waliokuwa wanakataza maovu. Wa akhadhna alladhina zalamu bi'adhabin ba'is, na wale waliodhulumu nafsi zao wakawa wanaendelea kufanya maovu, na wale waliokuwa wananyamazia maovu tukawaadhibu kwa adhabu kali, bima kanu yafsukun, kwa kule kutoka kwenye amri ya Mwenyezi Mungu na utiifu wake. Wal ayat fil babi kathira ma'luma. Sheikh anasema hizi ni aya nyingi tu, lakini katika mlango huu kuna aya nyingi sana na zinajulikana. Kwa hiyo aya hizi zote zinaamrisha umuhimu wa kuamrishana mema na kukatazana maovu. Kwa hiyo kama unawaona watu wanafanya mambo mabaya na wewe unanyamaza tu au unawapita kama huwaoni, kwa kweli utakuwa umebeba dhima mbele ya Mwenyezi Mungu na utakuwa unafanya jambo baya. Wa amma al-ahadith fal-awwal an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul man ra'a minkum munkara falyughayyirhu biyadihi, Anasema nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, atakayeona ovu na chukivu lolote, falyughayyiru biyadi, basi alizuie au alibadilishe kwa mkono wake. Fa in lam yastati, kama atoweza kufanya hivyo, fabilisanihi, atumie ulimi wake kwa kusema. Fa in lam yastati fa biqalbi, kama hajaweza kufanya hayo basi achukie. Wadhalika adhafu liman, na huu ndio udhaifu wa imani wa mwisho kabisa wa mtu kuchukia. Athani, hadithi ya pili, an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min nabiyyin ba'athahu Allahu fi ummatin qabli, hakuna mtume yote ambaye alipelekwa kwenye umma kabla yangu, illa kana lahu min ummatihi hawariyun, illa alikuwa nao katika umma wake hawariyun, nao ni wale watu ambao waliokuwa khulasa al-anbiya wa asfiyaihim, watu waliokuwa wafuasi wake waliokuwa wazuri wenye uchamungu. Wa ashabun yaakhuduna bisunnati, na masahibu zake ambao waliokuwa wanafuata nyendo zake, wayaktaduna biamri, na wanaiga amri zake na kutekeleza. Thumma innaha takhlufu min ba'dihim khulufun, lakini hali hiyo itakuja kutokezea baadaye makundi kwa makundi, yakuluna ma la yafalun, watakuwa nyendo zao ni kinyume na wale ambao watu waliokuwa waheri, watakuwa wanasema yale ambayo hawatendi, wayafaluna ma la yumarun, na watakuwa wanatenda yale ambayo hawaamrishwi. Faman jahadahum biyadihi fahuwa mu'minun, yoyote yule ambaye atakayepambana na watu hao kwa kutumia mkono wake, basi huyo ana imani. Waman jahadahum biqalbihi fahuwa mu'minun, na atakayepambana nao kwa njia ya moyo wake akachukia, fahuwa mu'minun. Waman jahadahum bilisani, na yule ambaye atakayepambana nao kwa kuwaambia na kuwakataza, fahuwa mu'minun, huyo atakuwa na imani. Walaysa waraa dhalika min al-iman habatu khardalin, lakini kinyume na hiyo na haya aliyoyataja matatu Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna tena nyuma ya hapo hata chembe ya imani. Inshallah tutosheke na hadithi hizo na aya hizo chache zilizotokea. Kiufupi, Waislamu wanatakiwa ni watu ambao waliokuwa umma wenye kusawazishana katika umma wote, hawaachi watu kukosea na hawaachi watu kufanya mambo kinyume na utaratibu. Kwa hiyo Waislamu wanatakiwa wahamasishane, waamrishane mema, wahamasishane katika kukimbilia mambo ya kheri, na vile vile wakatazane, wasioneane aibu na uzito. Kwa mtu bwana, yeye mwenyewe si anajua bwana, mtu mzima bwana na akili yake bwana, mtabishana kelele na watu wazima, usione tabu. Mtu yoyote anafanya jambo lilokuwa silo, basi mwite kwa mapenzi na huruma, umuoneshe jambo lilokuwa la kheri na umkataze la ovu. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atujalie na himma ya kufanya mambo ya kheri inshallah. Innahu ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.